Mama, mtoto mamake, alongside single baby.
Macho tamaa, ukimwona yule eti unampenda, kesho sisahau, utaona wengi warembo. Si ati nina wivu, sio nina tu mimi. Hey, ah. Malengo yangu nitatimiza, na kwenye dhiki wala sijali, nipate nikose, vumilia. Tumwombe Mungu kipenzi changu atulinde, maana siku hazifanani, leo ni ya wenzio na sisi kesho.
Yakitazama na mtamani, ukimwona amependeza na yote.
Normally, this disease will treat us abnormally.
Hizi ndizo habari za Radio Ekeyokon.
Naam, ni dakika 2 ndizo zimekatika baada ya saa 5 za zetu za Afrika Mashariki. Karibu katika taarifa zetu za habari za Radio Ekeyokon. Jina langu ni Emmanuel Ekuwom. Tume ya huduma za mahakama GSC leo inakamilisha kumhoji mtu wa 10 katika mchakato wa kumsaka mrithi wa jaji mkuu David Maraga. Baada ya kumhoji Bi Alice Yano, kibarua kitakuwa kusubiri uamuzi wa mahakama kuhusu uamuzi uliotolewa Jumatano na majaji watatu. Majaji Anthony Mrima, Wilfred Okwani na Richard Nyakundi walisimamisha kwa muda GSC kuendelea na mahojiano ya kumsaka jaji wa mahakama ya juu. Mahojiano yanaendelea ni ya kujaza nafasi ya jaji mkuu na ilikuwa imepangwa kwamba kuanzia Jumatatu GSC ingeanza kuwahoji wanaotaka kuwa jaji wa mahakama ya juu, nafasi iliyoachwa na Profesa Jackton Ojwang. Walisema masuala yaliyowasilishwa mbele yao katika kesi 4 tofauti ni mazito na hayawezi kupuuzwa. Kutokana na uamuzi huo wa Jumatano, GSC ikikamilisha mahojiano ya leo haitaruhusiwa kujadiliana na kuteua jina litakalowasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Na tukisonga mbele ni kwamba uamuzi wa mahakama kuu kwamba mawaziri 8 waliohudumu muhula wa kwanza wa serikali ya Jubilee na mawaziri wote wasaidizi wako ofisini kinyume cha sheria, unaodhihirisha kiwango cha upuuzaji wa katiba na watu waliotwikwa jukumu la kuilinda, kuitetea na kuiheshimu. Si ajabu uamuzi huo ukapuuzwa na badala yake mahakama ikalaumiwa kwa kuhujumu serikali. Hali kama hii hufanyika mara nyingi nchini na imekuwa kama kawaida. Viongozi wakuu wa serikali wameonyesha mfano mbaya wa kuchochea umma dhidi ya mahakama huku wakitetea makosa yao. Wamekuwa wakipaka matope mahakama ili ionekane kama ndio kizingiti kwa utekelezaji wa maendeleo. Wamefanikiwa kufanya hivi kwa kiwango kikubwa, ikiwa ni pamoja na kukataa kuapisha majaji 41 walioteuliwa na tume ya mahakama yani GSC katika juhudi za kuongeza kazi ama kazi ya utoaji wa haki. Licha ya kukataa kuapisha majaji hao, viongozi wa serikali wamekuwa katika mstari wa mbele kukosoa mahakama kwa kucheleweshwa kesi. Na mwisho ni kwamba yamkini kuna maafisa wakuu serikalini, mabunge ya kaunti na tume huru ya uchaguzi na mipaka yani IEBC wanaoendesha kampeni ya siri kuhujumu mchakato wa ripoti ya mageuzi ya katiba BBI. Hayo yaliibuka Alhamisi baada ya kubainika kuwa baadhi ya mabunge ya kaunti yalijadili na kupitisha ripoti ya mswada huo isiyofaa. Hali hii imetajwa kuwa kizungumkuti kwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga, ikizingatiwa wao ndio waanzilishi wa mpango huo kufuatia handshake yao ya mwaka 2018, na wamekuwa katika mstari wa mbele kupigia debe hofu hiyo.
Pia imechochewa na tofauti ambazo zimeibuka kati ya seneti na bunge la kitaifa kuhusu utaratibu unaopaswa kuzingatiwa katika uendeshaji wa mchakato huo. Ni dakika 6 tu ndizo zimekatika tangu igonge mida ya saa 5 za zetu za Afrika Mashariki, na hizo ndizo taarifa zetu za habari za Radio Ekeyokon. Jina langu ni Emmanuel Ekuwom. Zidi kusikiliza kipindi cha KATA JASHO, kipindi ambacho kiling'oa nanga mwendo wa saa 4 na kitakamilika mwendo wa saa 7. Nahodha akiwa ni Ekobizzo, mtoto